Karibu sana mpenzi mtazamaji, tunaendelea kujifunza mbinu bora za ufugaji, na leo tutakuwa tunaangalia ufugaji wa kuku wa nyama maarufu kama broiler. Katika kujifunza huku tutaendelea kujifunza pia namna mbalimbali za jinsi ya kufuga, na leo tutajifunza namna ya kutumia cage au kwa lugha rahisi tunasema vizimba au wengine wanapenda kuita makasha. Kawaida kuku wa nyama au broiler wengi tunapenda kuwafuga chini kwa kutumia pumba za mpunga au maranda ya mbao wakiwa chini. Lakini ukitumia mfumo huu, faida ya kwanza ni kwamba hauhitaji maranda ama pumba kwa sababu unatumia mfumo huu wa cage. Na kama ukiangalia mfumo wa cage kimsingi una sehemu kubwa mbili. Una sehemu hii hapa ambayo ni kwa ajili ya kuwekea chakula kwa kuku wakiwa wakubwa, lakini pia una sehemu hii hapa ambayo ni mfumo wa maji. Kama ukiangalia hapa hivi vyekundu ni kama tu vibakuli tudogo. Kwa hiyo maji yakitoka hapo kwenye hiyo tunaita nipo ako kadude keusi, ina maana kuku akidonoa hapo maji yanashuka kwenye yako kakibakuli au anakunywa moja kwa moja. Na haya mabomba yanaunganishwa kuja kwenye tenki dogo kama hili ambalo pia linaweza kuunganishwa kwenye bomba jingine kama hili kwenda kwenye tenki kubwa. Na pia ukiangalia hapa kunakuwa na hii nyavu ya nylon ambayo ni laini. Kwa mfano kwa vifaranga kama hawa inazuia miguu yao isitumbukie hapa, kwa sababu ukiangalia hiki chumba ni kikubwa. Kwa hiyo ukiweka hii nylon ina maana hawawezi kutumbukia, lakini pia miguu yao haiwezi kudhurika. Halafu kunakuwa na hili tray au hili lisahani likubwa. Hii inakuwa kwa ajili ya kupokea samadi inayotoka kwa hawa vifaranga au kuku. Kwa hiyo hii unakuwa unaitoa kila siku kwa ajili ya kusafisha hii na kuirudisha. Ndio maana hauhitaji kuwa na pumba au maranda ya mbao, kwa sababu kuku wanakaa sehemu ambayo ni kavu kama unavyoona. Kama unavyoona hapo ni sehemu kavu safi kabisa. Kwa hiyo unapunguza uwezekano mkubwa wa kuleta au kusababisha magonjwa bandani, kwa sababu samadi inashuka chini moja kwa moja na maji yananyweka moja kwa moja au yanakaa kwenye uto tu vibakuli tudogo. Kwa hiyo yanakuwa hayachafui au kuloanisha chakula, kwa sababu chakula kwa kawaida kama nilivyosema kinabaki huku. Ila hawa kwa sababu ni vifaranga, basi tumewawekea maji kwenye drinker hiyo hapo ya kawaida, na pia chakula kimewekwa kwenye hizi fida ndogo kwa sababu ni vifaranga. Wakikua tutawahamisha, halafu chakula hakitakuwepo hapa wala maji hata kuwepo hapa, kwa sababu kwa kuwa maji watakuwa na kunywa kwenye nipo hizi hapa, lakini pia chakula kitakuwa kiko hapa. Kama tulivyosema, kwenye ujenzi wa mabanda kwenye ukanda wa joto hasa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, kama tunavyoona hapa kumejengwa pana tofali kama mbili hapo, alafu kuna madirisha kama haya ambayo yanaenda moja kwa moja juu, wanakuja kwenye paa. Na hapa katikati tulivyosema unaweka wavu kama ulivyoona wavu hapa, lakini pia kuna hii kwa nje hilo turubai ambalo kwa sababu hawa ni vifaranga sasa hivi tumezuia ili joto liwepo la kutosha, kwa sababu tunalea vifaranga. Ukija upande huu unaona kwamba hapa hizi keji zina safu kadhaa. Hapa kuna safu ya kwanza hii hapa chini, kuna safu ya pili hii hapa juu, lakini kuna safu ya tatu hii hapa. Unaweza kuweka hata safu nne kulingana na ukubwa wa banda na kimo chake kwenda juu. Lakini hapa kuna taa za joto kama unavyoona, kuna taa hii na ile pale, lakini pia kuna majiko haya yanayotumia mkaa kwa ajili ya kuzalisha joto ambalo linahitajika kwa ajili ya kulea vifaranga. Ukikosea tu kwenye joto, vifaranga wako au kuku wako hawatakuwa kwa kiwango kile ambacho kinastahili kulingana na aina ya kuku na jinsi unavyowafuga. Na kitu ambacho tunasisitiza mara kwa mara ni kuwa na kifaa hiki. Kama unavyoona kifaa hiki kinapima joto. Hapa kimeandikwa temperature, hapa kimeandikwa clock na hapa kimeandikwa humidity. Kwa hiyo inapima joto. Kwa mfano hapo ukiangalia joto ni nyuzi za centigrade 31. Ukiangalia hapa muda, of course muda sio sahihi, haijarekebishwa, lakini Relative humidity au hali ya unyevunyevu kwenye hewa ni 59%. Kwa nini hii ni muhimu? Ni muhimu kwa sababu kulingana na aina ya kuku, kulingana na jinsi unavyowafuga na banda lako, kuna kiwango cha joto kinachohitajika ili kuku wakue vizuri na kiwango cha unyevunyevu au relative humidity kwenye hewa ambayo ipo bandani ambayo inatakiwa kuku wako wawepo. Kwa mfano kama hawa kawaida huwa tunasema kuku wakiwa wanakisogelea sana chombo au chanzo cha joto, manake joto ni dogo, inabidi uongeze joto. Lakini wakiwa wanatawanyika au kukimbia sana kutoka kwenye chanzo cha joto, tunasema kwamba joto halitoshi. Lakini ukiwa na mfumo wa cage kama huu, ni ngumu kufanya hiyo kwa sababu chanzo cha moto kipo huku na saa nyingine wanaweza kawa wametawanyika, kwa sababu kama hawa wana vyanzo viwili, yani kuna hii hapa wenyewe wapo katikati, alafu na huku kuna majiko mengine kama unavyoona. Kwa hiyo ni muhimu uwe na kipima joto kama hiki. Kwa mfano naona hii inasoma 36.2, alafu huku inasoma 22. Kwa hiyo na unatakiwa uwe nazo kadhaa bandani kulingana na wingi wa kuku wako au urefu wa mabanda au cage kama unavyoona. Kwa hiyo hizi raha yake ni kwamba huhitaji kutumia maranda ama pumba za aina yoyote kwa sababu hazihitajiki. Lakini hasara yake moja au tuseme kitu kimoja ambacho unaweza kusema ni kama hasara ni kwamba unahitajika kutoa haya matrei na kuyasafisha kila siku. Hiyo ndo inaweza ikawa kama hasara kama tunaweza kuifanya hivyo. Lakini kwa ujumla vitu vyote vinakuwa rahisi. Ukishaweka chakula hapa unakuwa umemaliza. Maji ukishaweka kwenye matenki ama hiyo tenki yanapita humu na kuku wanakunywa moja kwa moja. Kwa hiyo kunakuwa hamna upotevu wa maji. Lakini pia kama unatumia dawa au chanjo, ina maana inatumika kwa usahihi wala haimwagiki. Unaokoa gharama za kutumia maji mengi au dawa nyingi kwa sababu maji hayapotei. Lakini pia mfumo huu kwa ujumla unakusaidia kufuga kuku wengi katika eneo dogo. Kwa mfano ungekuwa unawaweka chini hawa wote, hili banda peke yake lingekuwa halitoshi. Sio banda kubwa kama ukiangalia, lakini kuna safu za keji 1, 2, 3, 4, 5 kule upande wa pili. Lakini hawa kuku wote au hawa vifaranga wote tungewashusha hapa chini, pangekuwa hapatoshi kwa sababu ni wengi sana. Lakini ukitumia huu mfumo inakuwa rahisi kwa sababu eneo linakuwa la kutosha. Kama nilivyosema, hizi ni safu mbili, ya kwanza, ya pili na ya tatu, lakini unaweza kuweka ya nne hapa juu. Tutaangalia kuku wakubwa wengine jinsi walivyoweka. Kwa hiyo ukifuga namna hii inakuwa rahisi sana kufuga. Kama unavyoona vifaranga ni wazuri, wamependeza, wanafurahi. Unaona chombo chao cha maji hicho hapo na chombo chao cha chakula kipo kule. Kama tulivyosema, hawa ni vifaranga, wakishakuwa wakubwa hiki chombo cha maji na kile pale cha chakula kinatolewa, maji wanakuwa wanakunywa hapa na chakula kinakuwa kiko hapa. Kwa hiyo na wenyewe kwa sababu wanakuwa upande huu, uwezekano wa samadi kuja kwenye chakula unakuwa ni mdogo sana, ni kama tuseme hamna. Na kwenye maji ndio haiwezekani kabisa, kwa sababu hii hapa pia ukiangalia imetengenezwa hapa, panakuwa na tundu hili hapa. Kwa ina maana kama unatumia mfumo huu hata wakiwa wadogo namna hii unashusha hii. Unaona hapa kama imeshikiliwa hapa, kwa hiyo inashuka hapa chini. Wanakuwa na kunywa kadri wanavyokuwa, unakuwa hii unaipandisha. Ndio maana ukiangalia hapa kwenye gap, kwenye cage kuna gap ile hapa kwa ajili ya bomba kupita. Kwa hiyo unaweza kutumia mfumo huo pia kwa maji. Kwa hiyo hawa ukiangalia hawa ni kuku wakubwa kama unavyoona. Kama nilivyosema, wanatumia sasa mfumo huu. Na mfumo huu ni rahisi kwamba kuku akidonoa kwenye hii chuchu tuseme au nipo, akisukuma tu kidogo hivi unaona maji yanachuruzika kama hivi. Kwa hiyo na wenyewe baada ya siku kama siku moja tu wanakuwa wameshajua namna ya kufanya hivyo. Na chakula kama nilivyosema, chakula unaona kinakaa hapa. Na hapa kuna huu wavu wa mlango. Kwa hiyo sio rahisi samadi ikadondokea hapa au maji yakatoka kule yaje kudondokea huku kwenye chakula. Kwa hiyo magonjwa yanayosababishwa na vimelea vinavyopendelea kukaa kwenye chakula au maji unakuwa unayaepuka kikamilifu au kwa ufanisi mkubwa zaidi. Kwa hiyo kama ukiangalia kuku hawa hapa, kwa hiyo yule aliyekuwa anauliza je, inawezekana kufuga broiler kwenye cage, basi utakuwa umepata jibu kwamba inawezekana kabisa, na kama ukifanikiwa kupata cage utafuga kwa ufanisi na rahisi zaidi. Ile ya kutoa hizi tray kila siku inaweza kuwa kazi, lakini pia ni rahisi kwa sababu kama hii samadi unaweza kuipeleka shambani mahali ambapo utaitunza kwa ajili ya kuiandaa kwenda shambani, au unaweza pia kuipeleka sehemu ambayo umejenga biogas. Kumbuka unaweza kujenga mtambo wa gas au biogas kwa kutumia pia samadi ya hawa. Kwa hiyo kama ungekuwa na mtambo wa biogas na ukiwa na hizi tray inakuwa rahisi, unachukua moja, unaenda unakusanya, unakusanya, unaweka kwenye chombo ama kwenye gari, unapeleka shambani au mahali unapotengenezea mbolea yako. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, kuku wako vizuri, wana enjoy, ni wasafi hata ukiangalia miili yao, kwa sababu hamna mahali hawalali kwenye sehemu yenye unyevu wala kwenye samadi au kinyesi. Kwa hiyo wanakuwa kuku ni wazuri pia. Kwa hiyo kama unavyoona hapa wako wengi, na upande wa pili hapo wapo. Kwa hiyo unaweza pia kufuga broiler au kuku wa nyama kwenye cages. Sijui Kiswahili kizuri cha cage kitakuwa nini. Unaona? Kwa hiyo inawezekana kabisa. Kwa hiyo namna ya kujenga mabanda kama ambavyo nimewaonesha kwenye tutorial zingine, unaona ni hapa imewekwa tofali moja, kisha madirisha moja kwa moja mpaka kwenye paa. Hapa kumewekwa tu mkanda kwa ajili ya ujenzi, lakini ujenzi wake ndio unakuwa hivyo. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa inakuwa wazi, na kama unavyoona hapa maturubai yameshushwa. Unaona turubai hilo hapo yameshushwa kwa sababu hatuyahitaji kwa ajili ya, kwa sababu kuku hawa tayari ni wakubwa, kwa hiyo hawahitaji hiyo, ndio maana tumeyatoa na wanapata hewa na mwanga vizuri kama unavyoona, ni kama liko wazi banda ukiliangalia. Kwa hiyo asante sana kwa kutazama. Kama unahitaji ushauri zaidi namna ya kufuga mifugo mbalimbali kama kuku, pia unakaribishwa. Kama unahitaji ushauri zaidi wa kidaktari, karibu sana. Mawasiliano yangu yapo kwenye sehemu ya description. Asante sana kwa kutazama. Subscribe kama bado, share pia. Asante sana kwa kutazama na Mungu akubariki.